Na ndio hiyo ndio nauliza kwamba uko na conditions zingine za kufanya kazi na either William
Hakuna. Hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto. Maadili yangu na yake haipatani, na nimekuexplainia kwa nini. Nimekuexplainia moja kwa moja kwamba siwezi kaa na mtu hapa, eh? Mimi mwenyewe Mkristo Mkatoliki, eh? Najua Biblia ilisema nini. Hata kujenga hekalu ya Mungu, huwezi kubaliwa kujenga hekalu ya Mungu kama mkono wako imemwaga damu, jinsi ambavyo Daudi alikatazwa. Unakaa hapa na mtu unajua tu vizuri huyu mtu ni muuaji, haiwezekani bana.
Okay.
Mimi hamwezi kunipata kwa hiyo vitu, na si ati ni kwa chuki ama nimekuambia it's nothing personal. Mimi hata sijawahi kukutana naye ati kuzungumza ama kufanya chochote naye. Maadili yangu na yake haipatani, so there is no condition. I have no conditions under which hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa. Siwezi.
Yeah?
Siwezi kubali.
Alright. Kuna
Hawa ndugu zetu wa upinzani nimekuelezea kwamba kwanza tuanze na kukubaliana Kenya mpya ambayo tunaiona, ambayo watu wanataka kuiona, tuweke blueprint pale. Wale ambao watakubaliana na sisi kwamba this thing is not about ukubwa, sio about positions, sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions, mna allocate striker ni nani, defender ni nani, goalkeeper ni nani, lakini baada ya kukubaliana kwamba kuna maadili fulani ambayo tunataka kuanza kutekeleza tunapotoa Ruto.
Aha. Baadaye kwa kutoa Ruto, kuna statement Mheshimiwa Osoro alisema juzi.
Naam.
Kwanza rafiki yako, by the way, mlikosania, mliachania wapi? Because there's a photo I saw some time back. Wewe na Kibagendi na Osoro mmepigwa mahali.
Yeah, tulianza, unajua tulianza kama vijana wa baba, eh? Wao kina Osoro wakaondoka wakatafuta njia mbadala na mimi nikasalia kwa kijana wa baba. Tulianza tukiwa mimi, Osoro, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Moha, 2017 tukiwa vijana wadogo tunajaribu siasa kwanza. Alisema nini?
Alisema kwamba ni ngumu sana kumtoa Mheshimiwa Ruto madarakani.
Hatujasema itakuwa rahisi. Nani amesema itakuwa rahisi? Na ndio maana tunafanya haya mazungumzo, Nyakundi. Hakuna mwanaume anaamkanga kufanya kazi rahisi. Hizo ngumu ndio tunataka. Tunataka tumwambie kwamba wananchi ndio wenye kupeana mamlaka. Kama wananchi wamekukataa, haijalishi wewe ni nani, utatoka tu. Unajua hawa jamaa huwa wanajaribu kutumia ati kwa sababu ana nguvu ya jeshi la polisi, ana pesa, ana system.
System.
Mimi nakwambia tumeona wengi wakianguka na hiyo system. Unajua wako pahali sisi tulikuwa mwaka wa 2022. Kama unakumbuka, hata sisi tulikuwa tunajipiga kifua tukisema oh, system iko, pesa iko, hatuwezi waachia mwizi. Mnakumbuka hayo mambo yote yakisemwa? Si hiyo mwizi ya kuconcentrate usai, si aliingia? So ile ile kisu tu ambaye alitunyoa nayo ndio sisi tunakuja nayo tu 2027, na nakuhakikishia kwamba baada ya Wakenya kupiga kura hakuna mtu atajaribu kuleta kukatalia pale ama kuleta ufisadi. Na ndio maana Nyakundi, hii discussion ambayo tulikuwa tumekuwa nayo asubuhi nzima ni muhimu sana, kwa sababu tunataka hiyo kura ikuwe overwhelming, eh? Unajua ni rahisi kuiba kura ambaye tofauti ni kidogo, kama kwa mfano vile ambavyo William alijiingiza hapo na kura 200,000. Hatuwezi kubali margin ikuwe kidogo hivyo. Tunataka margin ya kura milioni 5. Yaani tukiwa na milioni 10, yeye ako na tano. By saa 8 tunakutana na yeye Talanta, anatupatia panga. Hmm? Twende tuongoze nchi.